TV. Ni matumaini yangu hujambo, hu mzima na buheri wa afya kabisa, unaendelea vema popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio kadha wa kadha. Jambo la msingi, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Kama bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia, hujachelewa, bado nafasi ipo. Bonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wa kulia na ni mekundu wa screen yako, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, utakuwa unaungana na familia kubwa kabisa. Huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. WCB Wasafi Classic Baby, recording label moja kubwa kabisa Afrika, imeingia katika utata mkubwa sana baada ya kujiondoa kwenye hizi tuzo, na Diamond Platnumz amethibitisha kwamba hatokuwepo. Na leo nimekuja na evidences kabisa ambazo kiuhalisia hatuwezi tukazungumza tu hivi hivi, bali tunatakiwa kuja na vigezo na vielelezo kabisa. Nimekuletea barua ambazo amezituma Diamond Platnumz, lakini pia na majibu ambayo yamejibiwa na moja kati ya tuzo ama kampuni ambayo imeandaa tuzo za Kitanzania, na hii si nyingine bali ni kampuni ambayo wao wanaandaa tuzo wanajiita ni Bongo Awards, ambazo wanaangalia muziki kwa ujumla wa Kitanzania, lakini pia muziki wetu kwa ujumla. Wanaitwa ni Bongo Music Awards, yani tuzo za muziki wa Kibongo Flava nchini Tanzania. Sasa katika barua, kwanza kabisa wengi wamesikitishwa kumuona Diamond Platnumz anaondoka na amejiondoa kwa barua kabisa, si kwamba amejiondoa kienyeji. Hii ina uthibitisho kabisa. Nadhani hii sasa inakuwa ni mwendelezo wa ile kauli yake ya kwamba hatohitaji kushiriki tuzo zozote ambazo zinatolewa ndani, haijalishi ni nani anaziandaa, haijalishi ni watu gani, lakini yeye hayuko tayari. Nitaanza kwa kukusomea kile walichokituma wao kama WCB Wasafi, lakini pia nitakuja kukuletea na majibu ambayo walijibiwa Wasafi baada ya barua hiyo. Nikianza na barua ya kutoka WCB Wasafi ambayo anasema ni Wasafi Limited, plot number 210, Block J, Mbezi Beach, Kinondoni. Amesema Post Office Box 55087, Dar es Salaam, Tanzania. www.wasafi, hiyo ni tovuti yao, na hivyo anasema reference number ilikuwa ni WL/2022/011, na hii ni mwaka 2022 tarehe 21 ya mwezi wa 9 ndipo barua ilipoandikwa. Naanza kwa kusoma barua, baadaye nitakufasilia. Anasema director, kwa maana ya mkurugenzi, Millennium States Entertainment, Boko, Dar es Salaam, phone number hiyo hapo, sitoitaja. Anasema dear sir or madam, refer to the nominations of Diamond Platnumz on the Bongo Music Awards. Reference is made to be to the above heading and as per the series of posts on your official pages goes by the name of Bongo Awards for nomination of our artist Diamond Platnumz made on 21st of September 2022. Kwa haraka haraka hii aya ya kwanza anasema mkurugenzi Millennium States Entertainment Boko, Dar es Salaam, kwako ndugu, anasema husika yahusu kuwania ama kuhusishwa na kuwania tuzo za Bongo Music Awards ama muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa msanii wetu Diamond Platnumz. Anasema husika na kichwa cha habari hapo juu kama ilivyokuwa mwendelezo wa machapisho katika ukurasa wako wa mtandao ambao unajulikana kama Bongo Awards kwa kushindanishwa ama kuwania kwa kumweka katika kinyang'anyiro cha tuzo msanii wetu Diamond Platnumz ambao umeifanya ama umeanza kutua tangu tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022. Anasema we are the management of Diamond Platnumz hereby appreciate the nomination of our artist on your music awards. Anasema sisi kama bodi ama kurugenzi ya wasimamizi na viongozi wa Diamond Platnumz tunatoa heshima na tunathamini wazo lako jema la kumweka katika kinyang'anyiro hicho msanii wetu Diamond Platnumz katika tuzo zako za muziki. It was a pleasure for our artist Diamond Platnumz to be nominated for the upcoming Music Awards as it shows recognition and honor in the music industry. Anasema kwetu ni heshima kubwa kwa msanii Diamond Platnumz kuwekwa katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo ambazo ni tuzo zinazokuja katika kizazi cha muziki wetu wa Bongo Flava kama inavyoonyesha, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni kutambua mchango na thamani, lakini pia na heshima kubwa ya kiwanda chetu cha muziki nchini Tanzania. However, we are remorseful to inform you that we cannot accept this nomination because we have already have tight schedule and cannot guarantee the artist's devotion as well. All know that it demands full-time commitment in order to raise awareness required for voting. Anasema lakini pia tunapenda kukujulisha kwamba hatutoruhusu, hatuko tayari kukubali mwaliko ama kinyang'anyiro hiki kwa sababu tayari tuna ratiba iliyotubana na hatuwezi tukakuhakikishia muda wa kutangaza kuelimisha watu juu ya tuzo hizi kwa sababu tunafahamu inahitaji muda zaidi ili wadau na wapiga kura waelewe zaidi kuhusu tuzo hizi na namna ya kupiga kura. It's our modern request that you omit the artist name from the list nominations. We appreciate for the showing interest. Anasema tunakuomba uondoe jina la msanii wetu katika kinyang'anyiro hicho na tunathamini ulichokifanya na kuonyesha interest zako, yani kuonyesha ile nia yako. Sasa ni kinyang'anyiro gani hicho ambacho Diamond Platnumz aliwekwa kupitia hizo tuzo za Bongo Music Awards? Ni kinyang'anyiro ambacho ilikuwa ni Best Male Performer, yani mtumbuizaji bora wa kiume, ambako aliwekwa Mr. Blue, Joh Makini, Barnaba Classic, Balaa MC na yeye Diamond Platnumz. Kwa baada ya kuondolewa kwa jina la Diamond Platnumz, amebaki Mr. Blue, Joh Makini, Barnaba Classic na Balaa MC ambaye huyu ni mwimba singeli. Sasa na wao Bongo Music Awards wakaona wajibu kiofisi zaidi, ambako wao wameandika ofisi zao ziko Makumbusho, Dar es Salaam, email yao wameiweka hapo, namba zao za simu, lakini pia wamesema ni tuzo halisi za muziki nchini Tanzania, ambako ni Bongo Awards, Music Awards. Wao walisema kwenda kwa Wasafi Media Limited, ploti hiyo hapo kama ilivyoeleza, anwani yao ikajieleza. Anasema inahusu nini? Anasema refer to the acceptance of removal of Diamond Platnumz from Bongo Music Awards nominees, kwamba hii inahusu kukubaliwa kumuondoa Diamond Platnumz katika kinyang'anyiro cha tuzo za Bongo Music Awards. Anasema on behalf of the Millennium Stars Entertainment Co Limited and the management team of Bongo Music Awards, we have received and accept the reasons given to the letter regarding removal of Diamond Platnumz in all categories. We are going to remove him from the system in not more than 24 hours and also give the public statement on the removal of the beloved artist. All in all, we congratulate Diamond Platnumz for his endless effort in music career that made him to be one of the most nominated artists in the awards. Thanks so much, you are thankful. Akamjibu hapo jamaa ambaye ni ndiye CEO wa hiyo Millennium Stars Entertainment. Kwa lugha ya Kiswahili barua hii inasema kama ilivyosema yahusu kuondolewa kwa Diamond Platnumz, kukubaliwa kuondolewa kwa Diamond Platnumz katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo za Bongo Awards Music. Anasema kwa niaba ya Millennium Stars Entertainment na uongozi mzima wa timu ya Bongo Music Awards, tumepokea maoni na maombi ya kumuondoa Diamond Platnumz katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo, katika tuzo vinyang'anyiro vyote. Na anasema tunaenda kumuondoa ndani ya masaa 24, yani kabla ya masaa 24 kuisha, na tutaondoa katika vinyang'anyiro vyote kama barua ilivyoeleza ya utawala wake. Anasema juu ya yote tunampongeza Diamond Platnumz kwa nguvu zake ambazo hajachoka katika kukuza na kuendeleza zaidi muziki wa Kitanzania, lakini pia kilichopelekea kuwa ni moja kati ya wasanii waliowekwa katika vinyang'anyiro ama vipengele vingi zaidi. Asante sana kwa kujali wako Josia Charles Isaya ambaye ndiye ni founder wa Bongo Music Awards.
Akajibu hapo. Sasa hii imezua gumzo sana, watu kama kina Mwijaku wakasema kiboko ya Mwambino, jamaa kaamua kujitoa kwenye tuzo kuhofia nguvu na uwezo wa Balaa MC. Huwa anasemaga level za Mwambino ni hizo na stuff kama hizo. Tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anazungumza maneno mengi kuhusu Diamond Platnumz na mambo kadha wa kadha. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na kuachia ulimwengu wa kujiachia hapo? Andika maoni yako nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.